Safi nabii.
Salama.
Ah, sio shwari. Salama wakati tunapigwa goli tano. Hakuna usalama kwa sababu unajua maisha yangu mimi ni football. Mimi ni football lover. I love football, naishi mpira, na uishi mpira, na enjoy mpira. Once comes unapoteza furaha kwenye eneo ambalo unaliishi, unalipenda, maana yake wewe hawezi kuwa normal, hawezi kuwa kawaida. Jana kuna historia ya maisha yangu, nashuhudia Simba anafungwa goli 5 na mpinzani wake wa jadi Young African. To me ilikuwa ni moment mbaya sana, moment mbovu kwangu, ilikuwa ni moment ambayo siwezi of course kusahau. Unajua ni hardship situation ambayo nilikuwa nao jana. Yes. Ukiangalia mchezo ambapo ulivyokuwa unachezeka jana, before the game tulikuwa na matumaini makubwa sana kwamba tunakwenda kushinda mchezo. Kwanza kutokana na takwimu ambazo Simba nazo kwa mechi ya karibuni dhidi yake Yanga. Umeona msimu uliopita mechi ya mwisho wa ligi tulishinda goli 2-0 dhidi ya Yanga, lakini msimu huu tumeanza ligi vizuri, michezo 6 tumeshinda yote, lakini ngao jamii tumechukua dhidi ya mtani huyu Yanga. Kwa hiyo ilikuwa inatupa matumaini makubwa kwamba tunakwenda kuwashinda, na rekodi iliyopo au takwimu zilizopo nzuri dhidi ya Robertinho Vieira na Young African zikawa zinatupa jeuri kwamba tunakwenda kushinda mchezo huo kwa goli nyingi au hata goli 2 au 3, lakini very bad enough imekuwa tofauti na kile ambacho tulicho expect. Ndo mpira wa miguu na matokeo katili sana. Tumepoteza, kuna makosa mengi makubwa tumeyafanya kitoto yametuadhibu, na once unapokutana timu bora kama hiyo ukifanya makosa wana take advantage wanakuadhibu. Unaangalia hapo cha mwalimu Robertinho Vieira, 4-2-3-1 inampa option ya kwanza na Mzamiru na Fabrice Luamba Ngoma na Sadio Kanouté katikati, eneo ambalo lilionekana kama kupwaya fulani hivi. Kanouté alikuwa anapanda juu sana, anampa nafasi Khalid Aucho take the space pamoja na Mudathir Yahya kuwin the situation kwenye eneo la defensive midfield area pale. Kwa hiyo hapo ndio shida ya Simba ilipokuwepo na ubora wa Yanga ulipokuwa unaanzia kwenye eneo la kiungo. Then angalia namna ambavyo Yanga walikuwa na react baada ya kupoteza mpira, si kitaalamu tunaita rest defense, ile shape yao ambayo walikuwa inatengeneza wakati mpira ukipotea tu Yanga wana react haraka kurudi kwenye nyuma, nyuma wanakuwa back four, katikati wanakuwa wanne, mbele wanabakiza mtu mmoja, maana yake wanakuwa ni 4-4-2, umeelewa, nyuma ya mpira. Kwa hiyo inakuwa rahisi wao kuwin mpira tena again, kuupoka, maana yake kufanya interception na kuanza tena mashambulizi kwenye eneo la Yanga, la Simba. Kwenye kufanya transition Yanga walikuwa more zaidi good zaidi ya Simba. Unaona wakipoka tu mpira haraka, transition to attack inakuwa very fast, kwenda kwa Stephane Aziz Ki, kwenda kwa Max Nzengeli ambaye ana speed na kasi, unakuta tuna concede goal. Unaona full back zetu zote mbili hazikuwa kwenye ubora ule tunaotarajia, hasa Shomari Kapombe. Goli la kwanza anafungwa kwa kichwa akimtazama mfungaji wa goli amesimama mbele yake, akasimama katikati ya yeye pamoja na Sheikh Marun Fondo, Kennedy Musonda, na anafunga free header with comfortability zone. Unaelewa vizuri? Yaani anafunga bila hata kuwa na disturbance ya aina yoyote, hata nzi kumgusa hakuwepo. Kwa hiyo ni poor marking tunaita kitaalamu hiyo, kwa maana Shomari Kapombe alikuwa na uwezo wa kwenda hata kumgadi kwa ubavu, yes, Kennedy Musonda asiweze kuwa na option ya kuscore kwa kupiga kichwa as a free header au kumpa disturbance yoyote ile tu aweze kutoka kwa natural position ambayo alikuwa nayo, ambayo ni good position kwa yeye kukaa kuwin mpira na hatimaye kwenda kwa eneo ambalo sio sahihi. Lakini unaona anakabia macho, anajirusha tu hivi, Kennedy Musonda ascore goli la kwanza. Goli la pili unaona Stefan ana drive mpira kutoka kwenye pesi ya katikati, ana dribble zaidi ya mara 8, yuko peke yake, hakuna mtu yoyote kumkaba, hakuna defensive kiungo wa chini mzuiaji, hakuna central back, hakuna nani. Shomari Kapombe alikuwa ashapotea, ameenda mbali kwenye ku overlap, amesahau kurudi kwenye eneo lake kule kule kwenye wazi. Max Nzengeli mpira anaiomba, Stefan anapeka mpira, jamaa ana score goli la tatu, goli la pili, goli la tatu the same. Sio nzuri kule kule ambako anahudumu Shomari Kapombe tunafungwa goli. Kwa hiyo maana yake alikuwa na kazi mbaya kazini, alikuwa na siku mbaya kazini. Shomari Kapombe ubora wake sasa hivi umepungua, na hii ni wito kwa Simba, management ya Simba. Salim Abdalla Trageni Buhene, mwenyekiti wetu wa bodi, CEO wa Simba, Murtaza Mangungu na mwekezaji wetu rais wa heshima Mohamed Dewji Mo. Lazima tujifunze kuwekeza kwa wachezaji. Sasa hivi kiwango cha Shomari Kapombe kimepungua kiasi kikubwa sana. Anahitaji mtu wa tunasema ni mtu mbadala, replacement, mtu ambaye anaweza tukamzalisha akawa ni Shomari Kapombe mbadala.
Sio tena huyu. Huyu aliyopo atakuwa anapewa mechi chache chache za kucheza, unaelewa? Lakini tupate new kama young player ambaye ata take the press na ata deliver more zaidi anachokitoa nani, Shomari Kapombe. Lakini pia tupate mbadala mwingine wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye ataweza kumsaidia majukumu. Kuna watoto wadogo tumewasajili wako kibao pale, wakina Israel Mwenda, kina Duchu. Sijajua tuwasajili kwa sababu gani? Kwa sababu muda wote wanakaa bench pale, hawachezeshwi, hawatengenezwi kuwa bora, viwango vyao vina au talent zao zinafia kwenye mabenchi. Kwa hiyo ni wake up call kwa management ya Simba pamoja na viongozi kuona kwamba kama tunahitaji kusajili, tusajili quality, tusisajili imradi tu kufurahisha watu. Unajua tuliimba sana usajili msimu uliopita, matokeo yako baadhi ya sajili walipatia, tunawapongeza, lakini kuna sajili fulani wametusajilia kama vile wanatudhiria timu yani. Unaelewa? Tumeomba sajili yes, lakini tusajili wachezaji bora ambao watakuwa na quality na hadhi ya kucheza Simba, timu namba 7 barani Afrika. Sasa hivi kaka, huwezi kuchukua kombe la Afrika bila kumbiti Mamelodi, Wydad, Ahly, huwezi. Lazima utakutana na kina Yaja Brani tu, wakina Thapelo Maseko, kina Tambwe Zane utakutana nao tu, kina Mokwena, Allen Bravo utakutana nao. Unaelewa vizuri? Lazima utengeneze kikosi ambacho ni kina quality ya hali ya juu ambacho unaona at any time tunapata matokeo kwenye uwanja wote, mazingira yote, kwa opponent yoyote. Unanielewa? Kwa hiyo mechi ya jana tuichukue kama funzo, kama changamoto kwamba tumechukua mechi ya mtani wetu wa Yanga ametufunga, tuichukue kama challenge. Yale madhaifu yetu yote tukae nao mezani, tuyafanyie kazi. Jana tumeingia na kujiamini sana, overconfidence, tukakosa discipline ya kuheshimu Yanga. Unaona nzuri? Kwa nini mechi ya Ahly ya African Football League ilikuwa nzuri sana ya home and away? Kwa sababu tuingia discipline code matter, unaelewa? Kitaalamu discipline code ndio ambayo ina determine matokeo yako ya mwisho, kumheshimu mpinzani ambaye unakutana naye. Yanga ni timu bora, ni mpinzani wako mgumu wa kwanza Tanzania, ndio hakuna mpinzani mgumu wa Simba zaidi ya Yanga. Then unakwenda kwenye mchezo azifu mwazoea sana kwamba unawajua utacheza. Unaona wao walivyoanza. Hawakuanza na mpira wa kasi sana wala kushambulia wala hawakutaka kupishana na Simba kwa sababu walikuwa wanaheshimu kile Simba ambacho anacho. Ndio maana first half walicheza mpira wa kawaida, wakawa watumia counter attack to press. Second half baada ya kuiona Simba udhaifu uko wapi, mapungufu yako wapi, ndio hapo walipo react wakabadilika, mfumo ukabadilika, tuka concede magoli 4. Sio nzuri. Lakini for the first half waliingia kuheshimu kwanza Simba, ndio maana tukacheza tukatoa sare ya 1-1. Kwa hata Simba angetakiwa kuingia kuheshimu Yanga kwanza kwa ubora ambao wanao, akawa anajilinda, akacheza hata kwenye low block na yeye akafanya counter attack to press kwa mipira ya kushtukiza, kumuona Yanga amekujaje, kuna approach gani wakati huo.
Lakini dokta, unazungumza kumheshimu Yanga wakati hata Ahmed Ally alisema kwamba hii Tanzania kuna timu ya kuisumbua, wanaweza kufanya chochote wanachokitaka wao. Kwa nini tena waingie kwa heshima?
Hata Ihefu tuliheshimu siku ile tulipocheza nayo, naikumbuka Ihefu siku ile tulipocheza nayo tuliheshimu. Kwa nini tuliheshimu? Tuliangalia game hapo kinakujaje. Mpinzani yoyote hata kama ni mdogo, hata kama unamudu kiasi gani, iwe ni Ihefu, iwe ni Singida Fountain Gate, iwe Tanzania Prison, you have to respect them. Na waheshimu kwanza kwenye uwanja tactical, unanielewa? Sasa hivyo vitu vingine tunatamba sisi engo ya mashabiki, unaelewa? Yes, lakini kwa walimu uwanjani inapokuja kwenye mpira unatakiwa dakika 90 zile discipline code ya mchezo, yani uheshimu mchezo kwa opponent, hata kama ni mwepesi, hata kama unacheza na Sinza Star, mkiingia kwenye game Sinza Simba Sinza Star, kwanza umheshimu Sinza Star, then ndio uanze kupanga hapo cha kushinda kuanzia hapo. Kwa hiyo ukiangalia discipline code ya Simba ilikuwa was very poor, lakini determination, kujituma, spirit ya wachezaji moja moja wa Simba ilikuwa chini sana. Wachezaji wa Simba wengi walikuwa wajitumi jana, kama mliona. Si mliona hicho kitu? Aliyekuwa ajituma ni Kibu Denis, kwa sababu kuna kitu alikuwa anakihitaji. Yaani azifu wachezaji wa Simba wengi tayari kuna mafanikio makubwa wameshayapata, tayari wameridhika. Bado hatujachukua kombe la Afrika. Lazima wajitume kwa kila dakika wanaocheza uwanjani, kuvuja jasho kwa ajili ya kupambania jezi ya nini? Ya Simba. Ukiangalia jana ni kama watu walikuwa relax kwamba kila kitu tayari. Na hii ni kwa sababu namba za Simba zinakalilika. Yaani pale Simba kuna watu tayari namba zao zipo